Simba ni shida ya viongozi.
Bado ipo mpaka sasa.
Simba ni shida. Simba ni shida ya viongozi. Unaona, kila mwaka wana change coach, wana change coach, wana change coach. Kama coach anakuya fasi fulani, haiko hatapata, haiko sa anakuya mara moja anapata ushindi. Hapana, kwa kumpatia time. Na tena huu coach yenyewe alitoka, walimpatia power yote ya kufanya ya kuchukua wachezaji.
Ndio.
Unaona mbele mie kwangu mie barudishe kila kitu kumikono ya Saidi, ya Saidi. Try again.
Ndio.
Try again ndio anajua Simba.
Ah, kwa hiyo
Unaona? Mimi tena sema tu kama try again, yeye ndio anajua Simba. Angalia mzuri, tangia try again haiko tena ndani ya Simba, vitu mingi naenda mbaya.
Kwa hiyo Try Again ndio wanaifahamu vizuri Simba.
Try again. Unasema
Yaani Try Again kukosekana ndani ya Simba kuna shida pia.
try again atatimiza Simba.
Kwa hiyo Simba wana
Tunaona ule mtoto yenye iko Azam, Jefte Kitambala.
Eh?
Mie nakamata kila kitu ya Jefte Kitambala natumia wa kiongozi ya Simba. Banaangalia hivi abakunijibia hata kila kitu. Ule mtoto anaenda Azam. Sinaona vitu ikafanya Azam.
Ah, kwa hiyo ulimpeleka, kwa hiyo ulimpeleka Simba.
Ule kiongozi mie ndio mimi nilimpeleka Simba kwa kiongozi ya Simba, balikatala.
Simba wamemkataa.
Unaona, balikatala. Sasa Azam anamchukua. Sinaona vitu anafanya ule mtoto.
Ah? Kwa hiyo Jafet kumbe Simba angeenda Simba kama wangekubaliana na kile ambacho
Ndio ule Jefte Kitambala mimi ni propose ku Simba. Bakiongoza Simba abakunijibia hata kila kitu, banakatala. Azam anamchukua. Sinaona kisha anafuata.
Lakini angekuwepo Try Again bila shaka ungezungumza naye vizuri.
No. Ingekuwa Try Again angemchukua. Juu Try Again anajua wachezaji vizuri. Try Again angemchukua. Kwa sasa hivi kuko mchezaji mmoja hapa Kongo iko na miaka 18. 18 Mswahili wanasema je, sijui kama wanasema 18 18.
Ndio.
Ule mchezaji mimi nilikaa Dar es Salaam miaka miezi 3. Hakuna mchezaji Dar es Salaam anacheza sasa ule mtoto kwa kabumbu hivi. Unaona jinsi Mpanzu anacheza.
Ndio.
Ule mtoto iko sawa sawa na Mpanzu, yeye ni mtoto kidogo. Ndio yeye akikupiga chengo na anguka chini. Sasa mimi naambia mchukue mtoto atawasaidia. Banafaa tu hivi. Akisha kama mtoto umpatia nafasi nyingine, oh, unafaa hivi jua nini? Njoo Simba. Ukibaletea kitu mzuri abataki. Kisha batalia. Unaona?
Yaani hawataki kwa sababu ya fedha ama hawataki kwa sababu ya kiwango?
Sijui kama hapana, Simba iko na fedha. Haiko juu ya fedha. Sijui kama banaendelea je, sijui, lakini sio neno la fedha. Sio fedha.
Lakini changamoto kubwa viongozi kuto kuwa na umakini kwenye eneo hilo la usajili wa wachezaji.
Swahili yako iko nguvu. Tunaona hapa Kinshasa tunasema Swahili nyingine haiko saa ile yenu ya nguvu.
Ya nguvu
Kama nasema ile ya nguvu mimi sisikii.
ya okay sawa. Yaani nazungumza kwamba changamoto kubwa ya Simba kutofanya vizuri ni viongozi bila shaka kwa sasa, viongozi waliopo hivi sasa madarakani.
Ndio ni viongozi. Tunajua Simba ilikuwa nguvu wakati ya Wataegeni Simba.
Sasa sawa.
Shida ni gani sijui.
Sasa kwa hili ambalo linaendelea, kama viongozi kumekuwa hauna maelewano nao, unadhani itakuwa rahisi kumruhusu mchezaji Elie Mpanzu kuondoka ingawa mchezaji mwenyewe anaomba kuondoka?
Mpanzu mchezaji mzuri sana, ni mkali sana. Sasa tutaitengeneza, tutatengeneza shida yenyewe iko pale. Ni mchezaji mzuri sana tena sana, timu mingi sana wanamtaka, unaona, matimu mingi sana wanamtaka, mchezaji mzuri sana. Kuko tatizo ndogo tutaitengeneza, atarudia kisha alikuwa mbele,
Yaani mtatengeneza mtayamaliza, mtatengeneza Okay.
atarudia, tutatengeneza.
Mtatengeneza mtayamaliza, atabaki Simba ama atakwenda kwenye nyingine?
Pale ile ni yeye peke, akitaka kubaki yeye peke, akitaka kwenda nafasi nyingine ni yeye peke. Tunaona kama wa manager wa wachezaji, wa wakala wa wachezaji, hawezi ambia mchezaji kwenda nafasi fulani. Kama anaitika sawa, kama anakatala sawa. No, mchezaji ndio kila kitu. Akitaka anabaki, akitaka enda anaenda. Sasa kama Simba anataka abaki, Simba kwa ongea sasa hivi, hapana kuchunga sasa itakuwa mwisho wa nini? Wa window. Sasa hii ndio wanaanza kuongea. Eba utaendelea njo sasa hivi. Kama unachunga mpaka kukwe mwisho, watu mingi wanamtaka first.
Na Yanga mara nyingi wamekuwa wakimzungumzia, umeshajaribu kuzungumza na wewe?
Hapana, hapana, hapana. Hakuna siku Yanga anaongea na Elie Mpanzu, hakuna. Ile ndio watu wanasema oh, Yanga anamtaka Elie Mpanzu. Hakuna siku hata moja Yanga alishaongea na Elie Mpanzu, hakuna. Kwa sasa hivi iko Simba, kila kitu ni Simba. No, haiko, hakuna kitu ya Yanga ndani, hakuna.
Okay. Lakini kocha Fadlu ndio anamhitaji kutoka klabu ya Raja.
Anasema
Kocha Fadlu ambaye amemfundisha zamani ndio anamhitaji kwenye klabu ya Raja Casablanca ya Morocco pale.
Ile maneno ya kocha mimi sijui.
Okay. Sasa maombi ambayo mmewasilisha kwenu mmewasilisha kwenye uongozi ya kutaka mchezaji kuondoka, mnampeleka wapi? Ama ofa gani mmeipata?
Nani?
Si nyinyi mmewasilisha maombi Simba?
Ile ni secret. Taisema baadaye. Hapana sasa.
Na mkataba wa Mpanzu si unaelekea ukingoni? Unaelekea mwisho
Mkataba wa Mpanzu wapi? Fasi gani?
na Simba.
Si uko journalist, unajua kama mteza ongea na watu wa Simba wakwambie kama itakuwa mwisho kama ikingali, siwe mwenjo mnajua. Mimi siko Simba, mimi niko wakala. Simba ndio atakwambia kama inabaki mwaka moja au mbili au tatu. Simba ndio atakwambia, hapana mimi.
Lakini wewe si unamsimamia vizuri, unafahamu?
Mimi nafahamu, lakini mimi siwezi kusema. Ile ni Simba ndio atakwambia. Unaona mweba watu ya press. Mwe mnaendaka ku matimu. Mnapata kila information ndio mnatangaza. Ma hawezi tangaza information kutoka kwa sisi wakala. Mimi ni wakala, mimi siko wa Simba. Simba ndio atawaambia kama huyu mchezaji alikuwa kwetu miaka miwili mitatu au tano. Simba, hapana wakala. Wakala ni wachezaji, hapana wa timu. Unaona? Ndio kila kitu ndio mnatafuta kwa Simba, mtaenda kwa Simba. Sio mie.
Mara nyingi pia kunakuwa na changamoto pia kuweka hadharani mikataba ya hawa wachezaji kwa viongozi wa vilabu vya Tanzania.
Wanasema tunaanza mazoezi, tafuta sasa hivi.
Mara nyingi wanakuwa Okay, sawa, shukrani.
Tunaanza.
Asante sana. Asante sana.
Tia video nikuoneshe kwa nini. Tia video, tia video.
Sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.